Sasa huku Wadada akamchukua mmoja, anawekwa chini. Never Tigere piga shuti la moja kwa moja, maridadi kabisa, anaimalizia ile, anamalizia kwa uzuri kabisa, tachi moja. Salum Abubakar Sure Boy, midfield ya nchi, kabumbu linakwenda kwenye nyavu na ananyanyua mabosi wa wale wa Azam FC kwenda kupambana huku. Wadada ikaamuliwa kwamba ile ni free kick. Tigere akaitambaliza chini chini, ikakutana na Sure Boy akasema msimtanie nyie, moja kwa moja kwenye nyavu za pembeni kule. Majirani wakaitikia naam, akamwambia sio huko, ni mlango wa huku.
Miongoni mwa wachezaji binafsi na wakubali ni Salum Abubakar SureBoy. Kama lilivyo jina lake, SureBoy yuko shua kwa vitu vingi anavyovifanya uwanjani. SureBoy ni kiungo bamia, mtaalamu wa acceleration, vyenga, kupiga pasi za aina zote, na kubwa zaidi ni uwezo wa kulimiliki dimba la juu na kupiga mashuti mwana ukome. Katika soka SureBoy anaamini ili kuwa vizuri muda wote kama mchezaji, siri kubwa ni kujituma kwa kufanya mazoezi kwa bidii na kujifunza vitu vipya kila kunapoitwa leo. Kiufupi, anaamini nidhamu katika mazoezi ndiyo silaha yake iliyo kuu. Tangu aanze kucheza Azam na baada ya kuondoka akina John Bocco, Erasto Nyoni, Shomari Kapombe na Aishi Salum Manula, SureBoy ndiye living legend pekee aliyebakia pale Azam. Huyu tangu kipindi hicho hadi leo wengine wanakuja, lakini namba yake ipo pale pale, si wageni si wenyeji wa kumweka benchi hakuwepo. Deal done. Matajiri wa Jangwani tayari wameshainasa saini ya kiungo huyu fundi na rasmi sasa SureBoy ni mali ya Yanga. Kazi yangu ni kukupa taarifa za kiufundi juu ya ujio wake ndani ya kikosi cha Mtunisia Nasreddine Mohamed Nabi na jinsi gani anaweza kutumika kwa manufaa ya klabu. Lakini swali zito na la muhimu ni je, kwani Yanga ilimuhitaji SureBoy kiufundi? Ili kupata majibu ya maswali haya, basi unabudi kubaki nami hadi mwisho wa uchambuzi huu. Ombi langu kwako ni kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Kufanya hivyo ni kuiunga mkono SoccerData na kuifanya iendelee kutoa kazi nyingine nyingi zaidi zenye ubora wa kiwango cha flyover. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Dimbani. Huyu dimbani na kiasiri ni box to box midfielder, ikiwa ni dhana kamili ya kuwa na uwezo wa kuyafikia maeneo mawili ya uwanja na kutimiza majukumu muhimu katika vipindi vyote, ikiwemo kile cha kushambulia, kushambuliwa na vipindi vya mpito. SureBoy anapocheza katikati anamudu kushuka chini kuipokea mipira kisha kuipeleka eneo la juu zaidi na kuifanya hitmap yake inone katika maeneo haya mawili. Akiwa Azam, SureBoy aliwekewa mazingira mazuri zaidi yaliyomfanya asitumie nishati nyingi ya kushuka chini na kukaba. Badala yake alichezea juu kama kiungo wa kati na ushambuliaji. Hiki kilitokana na kile kinachoitwa double pivot katika eneo la chini. Katika vipindi mbalimbali chini ya makocha mbalimbali, Azam ilianza na double pivot ya Mudathiru Yahaya na Frank Domayo Chumvi au Mudathiru Yahaya na Bryson Raphael, huku wote juu yao akicheza fundi Salum Abubakar SureBoy. Katika utatu huu, SureBoy alifanya majukumu makuu mawili. Kwanza, alikuwa daraja kati ya mshambuliaji na viungo wa ulinzi, lakini pili alishuka chini zaidi na kuwa kiungo wa kati pindi Bryson na Mudathir wanapokaa mstari sambamba wakati wa kujilinda. SureBoy awapo uwanjani ni rahisi sana kumtambua kutokana na utofauti wa kiuwezo, hasa katika umiliki wa mpira, jinsi anavyopokea, anavyoulinda na anapoanzisha safari kuelekea langoni kwa mpinzani. Kinachombeba zaidi SureBoy ni uwezo wa kupiga pasi shua kama lilivyo jina lake, tena zikiwa za rangi mbalimbali kutokana na uhitaji katika muda na eneo husika.
Uwezo wake wa kuaccelerate kulia na kushoto kunamfanya kuwa kiungo bamia awapo dimbani. Ni mwepesi wa kugeukia eneo lolote kulia au kushoto pindi anapompiga chenga mtu. Uwezo huu huwafanya wanaomkaba walale yombo mara wanapokutana katika mipira ya one against one. SureBoy wa Azam hakutumiwa tu kama kiunganishi wa safu moja na safu nyingine dimbani, lakini pia alitumiwa kama mfungaji hasa kwa mipira ya faulo na second balls, tena kwa mashuti bunduki.
SureBoy ndani ya Yanga.
Ujio wa SureBoy ndani ya Yanga ni maana tosha kuwa amekuja kuwa substitute ya Feisal Salum Abdallah Feitoto. Kwa jinsi anavyocheza Feitoto ni copy and paste ya jinsi anavyocheza Salum Abubakar SureBoy. Wote ni pass killers, wote ni super shooter, wote ni switchers, all in all wote ni mafundi. Option ya kwanza kwa Nasreddine Nabi ni kuanza na wote katika eneo la juu baada ya kiungo wa ulinzi. Atakachokifanya ni kumpunguza kiungo mmoja wa ulinzi katika mfumo wa 4-2-3-1 na kuanza na double central midfielder na kuunda mfumo wa 4-1-4-1. Imagine hapa kuna Ntibanzokiza, hapa kuna Feisal na huyu ni SureBoy na huyu ni Moloko Jesus. Mara nyingi Feitoto hupenda kufanya mikimbio yake kuelekea upande wa kushoto, huku SureBoy yeye hupenda kuelekea upande wa kulia. 100% Yanga itakuwa imebalance katika kushambulia kwa kutumia second balls kulia na kushoto, huku Mayele akikaa hapa kama standing striker. Option ya pili kwa Nasreddine Nabi ni kuingia na mfumo wa 4-2-3-1 akiua winga ya kulia na kushoto na kuwategemea mabeki wa pembeni kushambulia. Imagine hapa kuna Ntibanzokiza, hapa kuna Feisal na hapa kuna mwamba Salum Abubakar SureBoy. Mfumo kama huu anaweza kutumia dhidi ya timu inayopenda kumiliki mpira kuanzia nyuma, lakini pia ile inayopenda kulitawala eneo la kati, bila kusahau kucheza mipira ya moja kwa moja, yani direct football. Option ya tatu ni kuanza na mmoja kati ya SureBoy na Feitoto, huku mwingine akiwa kama substitute anayeanza. Kutokana na kutokuwepo uwanjani kwa muda mrefu, huenda SureBoy akaanzia benchi, lakini gari likiwaka tarajia makubwa, hasa pacha ya wawili hawa katika eneo la kiungo pale Jangwani.
Ujio wake ni kilio kwa nani?
Uwepo wa SureBoy huenda ndio mkono wa kwaheri kwa Mapinduzi Balama Kipenseli kutokana na majeraha ya muda mrefu, lakini pia huenda ukawa ndio mwisho wa utawala wa winga Teresa Jesus Morocco katika eneo la kulia. SureBoy anaweza kumbadili Nasreddine Nabi kutoka kuanza na mawinga kulia na kushoto, badala yake akaanza na viungo watatu juu, wote wakirotate katikati na kuwaruhusu mabeki wa pembeni kuoverlap. Hii ni sawa na kusema mashambulizi ya pembeni ya Yanga yatafanywa zaidi na mabeki, huku viungo kama Feitoto, Ntibanzokiza na SureBoy wakishambulia katikati. Lakini pia ujio wa SureBoy huenda ukamwathiri Yannick Bangala, japo naamini ni kwa kiasi kidogo. Kwa usajili huu Yanga anaweza sema imelamba dume na anatarajia kuona beki mpya wakati hasa kwa upande wa kushoto. Golikipa mwingine mwenye ladha tofauti na Didier Diarra, bila kusahau winga mjanja mjanja mwenye spidi akiwa na mpira mzuri wa one against one, acceleration kubwa na mwenye jicho la kufumania nyavu. Okay, wangapi wamekwisha subscribe SoccerData? Kama umesubscribe, comment hara SoccerData, kisha andaa bando lako kwa jiwe juu ya jiwe.
Tukutane hapo chini kwenye comments.